Na hii huwa ni sehemu mojawapo katika karatasi ya tatu ya fasihi.
Ya tatu, naam.
Kuna ushairi, kuna fasihi simulizi, kuna riwaya, kuna tamthilia na hadithi fupi. Na wale wanafunzi ambao huelewa mashairi, na nafurahi manake umeniambia kwamba wewe ulikuwa miongoni mwa wale ambao walikuwa wanaelewa haya mashairi sana. Ulikuwa unabangura takriban alama zote. Unaweza pata alama 20 kwa 20 ama 19 kwa 20 na ikakuinua.
Mwalimu
Si kama vitabu vya fasihi ambapo hujui ni maswali yapi ambayo yataulizwa.
sijui mbona Mwalimu Brian unacheka kwa sababu ya mimi kuvuma kwenye ushairi ama unacheka kwa sababu gani?
Ilikuwa maju.
Nafurahia kwa sababu mashairi ni mepesi. Hata wewe umetuambia kwamba mashairi yalikuwa mepesi, kwa hivyo
Mepesi sana. Niambia. Kama si mashairi haungapata A katika Kiswahili. Kwa hivyo kuna vipengele muhimu ambavyo vinaangaziwa.
Sawa sawa.
Naweza taja tu kwa haraka, kama kuna anwani ya shairi, kuna muundo wa shairi, kuna anwani ya shairi, kuna maudhui katika shairi, kuna dhamira ya shairi, kuna muundo au umbo la shairi, kuna mtindo wa shairi, kuna kuandika ubeti katika lugha nadhari, kuna idhini ya mshairi, kuna toni ya shairi, kuna nafsi neni, kuna nafsi nenewa, kuna taswira katika shairi, kuna aina za urudiaji katika ushairi.
Ushairi.
Mwanafunzi akienda katika chumba cha mtihani, 90% ya maswali anayajua. Kwa hivyo ni kusoma tu shairi na kujibu namna inavyostahili. Kwa mfano, nitaanza tu na anwani. Amepewa shairi fulani alisome, kisha ameulizwa swali la kwanza, alipe hilo shairi anwani.
Anwani.
Ni mambo yepi ya kuzingatia?
Naam.
Mwanzo, ikiwa ule mshororo wa mwisho katika kila ubeti unarudiwa rudiwa, yani kibwagizo ni kibwagizo, anukuu tu hicho kibwagizo.
Kibwagizo.
Ukirudia rudia unasisitiza, inamaanisha kwamba maudhui yanajitokeza katika huo mshororo. Na kama haurudi rudii, basi azingatie maudhui ya shairi, alafu andike kichwa chake hapo hivyo kati ya maneno mawili hadi 6. Lakini akiona tu umerudiwa rudiwa, ina maana kwamba maudhui au dhamira ya mshairi inajitokeza katika ushairi hapo hivyo.
Ushairi.
Pili, anaweza ulizwa aeleze muundo au umbo, physical appearance, umbo. Mbona ukiona, ukifungua karatasi ya mtihani utaona hili ni shairi na si wimbo.
Naam.
Mambo yepi? Ni kuuliza kwamba utajua kwamba ni shairi, si ngano ama insha.
Naam.
Beti, utaona ukiona beti hapo hivyo utajua ni shairi. Lina beti ngapi? Pili, aende kwa mishororo. Shairi halina mistari, lina mishororo. Mishororo ni mingapi katika kila ubeti?
Beti.
Pili, kila mshororo una vipande vingapi? Alafu pia angazie vina. Hivyo vipande ambavyo vinapatikana vipande katika sehemu ya mishororo, vina vya ndani na vya nje.
Nje.
Iwapo vinatiririka aeleze na aonyeshe ni vipi. Na kama havitiririki, havirudii, aseme kwamba vina vinabadilika badilika.
Badilika, badilika.
Kisha mizani. Hizo silabi ambazo zinahesabika katika kila mishororo, aeleze mizani mingapi katika kila mishororo. Mara nyingi mashairi mengi sana, 80% huwa na mizani 16 katika kila mshororo. Alafu lingine ambalo ni rahisi kama kwenda mbinguni ni kuhesabu tu idadi ya mishororo katika idadi ya beti katika shairi zima. Hilo utashindwa kweli?
Ukitaja kwenda mbinguni si rahisi hivyo, lakini
Yaani unajiepusha tu na mambo mawi hawa za ulimwengu, alafu unajipata umeenda mbinguni. Kwa hivyo beti ni ngapi? Kisha angazie pia sifa za mshororo wa mwisho. Mshororo wa mwisho katika shairi huwa unaitwa kituo, iwapo unarudiwa rudiwa au la. Na ikiwa unarudiwa rudiwa, aseme kwamba shairi lina kibwagizo. Asikomee tu hapo hivyo, kisha nukuu hicho kibwagizo, basi atapata alama zake zote.
atakuwa amepata alama zote.
Naam.
Mwalimu Brian, pengine ukishikilia uzi huo huo, swala la kichwa cha shairi. Unajua kuna baadhi ya wanafunzi hawajui kwamba ni idadi ya maneno, idadi gani ya maneno inayotumika, na pengine vile vile ukiongezea kwa yale mwalimu ameyazungumzia kuhusu ushairi.
Naam, asante Billy. Nitasisitiza kidogo ama nirejelee kitu ambacho ndugu Thompson alikuwa amezungumzia hapo awali. Anwani amesema vizuri na akaeleza kwamba anwani ya shairi Unaangalia msisitizo katika shairi. Je, mshairi anapitisha ujumbe upi katika shairi? Na ujumbe ambao unasisitizwa katika shairi hujitokeza katika kibwagizo au urudiaji. Kuna urudiaji mwingine tofauti. Kwa mfano, kuna mashairi ambayo huwa yanaanza, unapata kila mshororo unaanza neno moja. Kwa mfano, naogopa, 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 naogopa. Ukiwa mtu ambaye unasoma shairi kama hilo, utapata kwamba ujumbe ambao unasisitizwa katika shairi ni kuogopa. Kwa hivyo iwapo utaulizwa anwani, chukua neno naogopa na uandike pale naogopa. Lakini sasa utapata alama.
Utakuwa unapata alama kabisa
Lakini sasa shida nadhani wanafunzi huwa wanakanganyika katika ile swala la mshororo wa mwisho kurudiwa. Kuna mshororo nitatumia kwa mfano. Iwapo malengo ya shairi ametunga shairi na akasema nifuateni hospitali na dawa za kiasili zipo, akaweka alama kiulizi pale. Kwa hivyo huyu mtu pengine utapata katika ujumbe katika shairi pale kwamba anakataa tiba za kisasa, anaamua kuchukua tiba za kiasili.
za kiasili.
Ndio maana amesema nifuateni hospitali na dawa za kiasili zipo. Na sehemu hiyo inakuwa ni kibwagizo kwa sababu kuna maneno fulani anazungumzia. Kwa mfano anasema kwamba hospitali ukienda utumbo utapasuliwa, dawa kali kupewa na majeraha kuzidishwa. Unaona? Na akakuja chini akasema nifuateni hospitali na dawa za kiasili zipo. Tathmini yako ya hiyo sehemu ni kwamba huyu mtu anasema hawezi enda hospitali. Kwa sababu gani? Kuna dawa za kiasili. Kwa hivyo ukiulizwa peana anwani katika shairi hilo. Anwani ni nini? Dawa za kiasili. Kwa sababu huyu mtu anakataa hospitali kwa sababu kuna dawa za nini? Za kiasili.
Kwa hivyo akirudia mwanafunzi nifuateni hospitali,
Kiasili.
Sasa
atakuwa amekosea.
ufai kuchukua kibwagizo chote kile.
Yeah.
Chukua ujumbe ambao unajitokeza.
Ujumbe muhimu unajitokeza wapi? Sehemu gani?
Usiwezi chukua kibwagizo kizima kile. Kwa mfano nimekuambia tukisema nifuateni hospitali na dawa za kiasili zipo, tathmini yako ni kwamba je, huyu mtu anasema nini? Hataki kwenda hospitali. Kwa sababu gani? Amesema kuna dawa za kiasili. Kwa hivyo ujumbe gani unapitishwa? Dawa za kiasili. Kwa hivyo lipe shairi ile anwani mwafaka. Anwani itakuwa ni nini? Dawa za kiasili.
Dawa za kiasili.
Kwa hivyo uchukui sehemu yote ile. Kisha kitu kingine kuhusu umbo. Wanafunzi wengi huwa wanataja istilahi zile za kishairi. Wajua umbo si istilahi. Mwanafunzi wa chekechea akiulizwa ni nini unakiona hapa, atatumia macho.
Naam.
Kwa hivyo usitaje istilahi za kishairi. Usiseme mathnawi, usiseme tarbia. Sema tu shairi hili lina vipande viwili katika kila mshororo. Na kitu kingine vile vile wanafunzi wengi huwa wanasema kwamba vipande viwili au vitatu katika ubeti utaanguka. Kwa sababu idadi ya vipande ni katika kila mshororo wa ubeti. Kwa hivyo katika istilahi, katika umbo la shairi, taja vigezo ambavyo vinajitokeza katika shairi uliopewa. Umeona nini? Mishororo minne katika kila ubeti. Na kamilisha zile kauli zako. Shairi hili, na huwa naambia wanafunzi ni vyema kujieleza kama mstaarabu. Umeulizwa umbo, hautahiniwa chochote ukisema shairi hili lina mishororo minne katika kila ubeti na umalize pale. Hoja ya pili, shairi lina beti ngapi? Hesabu tu jumla ya beti: 1, 2, 3, 4, 5. Shairi lina beti 5. Kisha kuna vina. Wanafunzi wengine pia vile vile wanapata matatizo. Shairi likiwa na vipande viwili, tuna vina vya ndani na vina vya nje.
Ya nje
Hamna vina vya kati. Vina vya kati vipo iwapo shairi lina vipande vingapi? Vitatu. Kwa hivyo idadi ya migao, jumla ya migao pale ndio tunaita vipande. Kwa hivyo shairi lina vipande viwili, kuna vina vya ndani na kuna vina vya nje, au vina vya ndani, vya kati na vya nje. Kuna vina vile ambavyo huwa vinatiririka na vingine havitiririki. Lakini sasa wakati tunaeleza wanafunzi tukifundisha, kwa tunaambia wanafunzi kwamba kuna shairi ambalo vina vya kipande kimoja havitiririki ilhali vina vya kipande kingine vinatiririka.
vinatiririka.
Lakini katika mtihani sasa usiseme hivyo kwa sababu wewe una shairi. Ni kipande kipi kinatiririka? Usianze kutuambia kipande kimoja kwa sababu una shairi unakiona. Shairi lako
Lazima utaje.
Lazima ubainishe, eh?
taja sasa kwamba ni aidha ni ndani au nje.
Ubainishe. Naam.
Ndio maana kwamba utakuwa unaeleza au kujibu swali. Naam.
Ndio masuala hayo mtazamaji, ni makosa mengi ambayo wale wanafunzi wanayafanya hasa kabisa wanapoangazia, na kuna wengine wanauliza sasa haya maswali yatafikaje? Swala hili la mashairi litatainiwa vipi pale shuleni na linapaswa wao waweze kuliangazia vipi? Baadhi ya maswali.
Baadhi ya maswali kama vile ile la muundo.
Naam.
Asipoulizwa muundo, ataulizwa swali lingine na mtindo. Mtindo ni mbinu za lugha ama tamathali za semi ambazo zimetumika katika shairi. Kwa mfano methali, kuna tashbihi, kuna maswali ya balagha, kuna takriri. Hizo mbinu, hizi mbinu ambapo Wakichambua vitabu vya fasihi huwa wanazichambua, isipokuwa kuchanganya ndimi, utohozi na lahaja. Maanake hizo zinapatikana katika idhini ama uhuru wa mshairi. Kwa hivyo anataja hiyo mbinu, tuseme kama ni methali, kisha anatoa mfano wa moja kwa moja kutoka kwenye shairi. Kama ni swala balaha, anaandika ni swala balaha, kisha anaandika hilo swali kutoka kwenye ubeti fulani hapo hivyo, atapata alama zote. Lakini kutaja tu pekee, wajua fasihi ni idhibati. Mambo ambayo hufanya wanafunzi wengi mambo kuendea arijojo ni kwamba hawajielezi. Atataja tu, watamuuliza hata mwanzo hili ni shairi aina gani, na anaandika taribia, anaacha tu hivyo bila kusema kwamba lina mishoro minne katika kila ubeti.
Kwa hivyo
Wajua ukifanya hivyo mambo yanakwendea maji.
akitaja tu atakuwa amekosea.
Katika fasihi lazima udhibitishe. Fasihi idhibati, lazima udhibitishe jambo lako. Na kudhibitisha haimaanishi kwamba uandike maneno mengi sana. Hoja moja tu. Tuseme kwa mfano, mwenzangu pia atachangia katika idhini ama uhuru wa mshairi. Wanasema ueleze namna mshairi amejitosheleza kiarudhi. Na mwanafunzi anaandika tu ingisari. Na anaacha tu hivyo. Na ingisari kapo hivyo. Taja, andika hilo neno ambalo limefupishwa. Na ikiwezekana pia uandike sababu. Mazida, mbona amezidisha, ameongeza silabi katika neno hilo, ili tuwe na urari wa mizani hapo hivyo. Tabdila ama utohozi, umekopa neno kutoka lugha nyingine kama ya Kiingereza, tuseme kama radio, televisheni, reserve hivyo. Unaandika kwa sababu gani? Mshairi ametumia hivyo kwa sababu gani? Uhaba wa msamiati, sio ukosefu. Wengi waandika ukosefu.
Ukosefu wa misamiati
Na nataka kuwaonya watahiniwa kwamba wasitumie neno ukosefu, ama katika haya masomo mengine wanasema lack of.
ni
Ukiandika lack of iwe kama history, business, utaanguka. Unaandika inadequate ama insufficient. Don't say lack of funds. Sasa usiseme ati ukosefu wa msamiati, uhaba hivyo, ama hata kuchanganya ndimi. Ni kwa nini? Ama kuboronga sarufi, udondoshaji wa maneno. Lazima utoe neno ambalo mshairi ametumia mbinu fulani, kisha ueleze sababu.
na pengine ukichangia, kuna wale ambao wanasema kuna aina mbalimbali za mashairi.
Kakangu anaweza changia.
Je, mbinu hizo tu za kuweza kukabiliana na maswali ni mbinu sawa ama inategemea ni shairi lipi haswa?
Aina.
Labda ni katika aina za mashairi pale. Labda niambie mwanafunzi kwamba kuna kategoria za mashairi. Mashairi huwa ni mawili, kuna shairi huru na shairi la arudhi. Haswa vipengele ambavyo tunazungumzia sasa hivi ni vipengele vya shairi la arudhi. Lakini huwa naambia wanafunzi kwamba katika mtihani hamna siku hata moja utaandika shairi la arudhi kama aina ya shairi. Lakini shairi huru utaandika kama jibu. Kwa sababu gani? Shairi likiwa shairi la arudhi na ulizo aina ya shairi, utapeana jibu kwa kuzingatia kigezo cha idadi ya mishororo katika kila ubeti. Kwa hivyo iwapo umepewa shairi la arudhi na ukaambiwa ainisha shairi hili, shairi hilo hauwezi sema ni la arudhi. Ndiyo ni la arudhi, lakini kuainisha sasa utazingatia kigezo cha idadi ya mishororo katika kila ubeti. Lakini shairi huru ni shairi ambalo halijazingatia sheria na kanuni za kutunga shairi. Kwa hivyo shairi huru ni shairi huru tu, kwamba halijazingatia idadi ya mishororo, idadi ya mizani, mtiririko wa vina na vitu kama hivyo. Lakini ninataka kurudi pale ambapo ndugu Thompson alikuwa anazungumzia idhini au kibali au uhuru wa mtunzi wa shairi. Mtunzi wa shairi huwa hafungwi na kanuni za kisarufi katika kutunga shairi, kwa sababu iwapo unataka kupata kwa mfano mtiririko wa vina au unataka kupata idadi sawa ya mizani katika mshororo, itakubidi kwamba kuna vitu fulani utakiuka ili utosheleze mahitaji ya kiarudhi. Lakini hayo maswali huwa ni tofauti. Ukiulizwa eleza jinsi mwandishi au mtunzi wa shairi alivyotumia uhuru wake ili kutosheleza au kujitosheleza kiarudhi, basi jibu lako litakuwa linaenda kidogo, maelezo yatakuwa zaidi ya yale ya kawaida. Kwa sababu iwapo unatumia Mazda, lengo lako ni nini? Iwapo unatumia Inkisari, lengo lako ni nini? Ukitumia tabdila au utumie ukiushi wa kisintaksia au ile inaitwa kuboronga sarufi, lengo lako ni nini? Shida ni moja, wanafunzi wanachanganyika kati ya Mazda na tabdila. Tabdila tunageuza muundo wa neno, lakini Mazda tunaongeza idadi ya mizani katika neno. Mfano, ukisema dunia na mwingine andike dunia, Unafaa uhesabu pale dunia kuna mizani ngapi? Kuna du, ni, a, mizani ni tatu. Lakini yule ambaye ameandika dunia vile vile kuna du, ni na ya, mizani bado ni ngapi?
Tatu.
Tatu. Lakini muundo wa neno umebadilika.
Umebadilika.
Kwa hivyo hauwezi tuambia kwamba hiyo mbinu ambayo imetumika ni Mazda, kwa sababu Mazda lazima mizani iongezeke. Kwa hivyo kuna tofauti kati ya Mazda na tabdila. Lakini lengo la kutumia tabdila mara nyingi huwa ni kupata mtiririko wa nini? Vina. Kwa sababu iwapo nimetunga shairi na ninamaliza na ya, ya, ya na nina neno dunia, hiyo dunia inaisha na a, kwa hivyo mtiririko ule unaharibika.
Vina.
Nina uhuru wa kusema dunia badala ya dunia ili nipate nini? Urari wa vina. Lakini katika kutumia Mazda nataka kupata usawa wa mizani katika beti. Na wakati mwingine vile vile ni kwamba watu wakiulizwa maswali kwa mfano, wanaambiwa eleza jinsi mwandishi au mtunzi wa shairi alivyotumia uhuru wake. Mara nyingi watu tunaambia wanafunzi, peana idhibati kutoka kwa shairi, kisha tupatie neno ambalo lilifaa kuwa mwafaka. Iwapo amesema badala, neno mwafaka ni nini? Badala. Kwa hivyo badala ameongeza nini? Mizani. Kwa hivyo iwapo unaandika mbinu ile itakuwa ni Mazda. Kwa hivyo unaandika tu Mazda na unasema neno badala, badala ya badala.
Naam.
Kwa hivyo peana neno ambalo limetumika idhibati kutoka kwa shairi, kisha umalizie kwa kupeana neno ambalo lilifaa kuwa asilia. Kufikia pale utapata alama. Na usitarajie kwamba utapewa nusu alama. Aidha unapewa sufuri au alama moja. Naam.
Utapata sufuri ama alama moja.
Naam.
Naam.
Alafu mwalimu alisema alipata sufuri, eh?
Sufuri kwa sufuri.
Wakati mwalimu, tuendelee. Baadhi najua umetahini vile vile mtihani na kuna baadhi ya makosa madogo madogo ambayo ama makosa mengi tu ambayo wanafunzi wanakumbana nayo wanaposhughulikia masuala ya mashairi.
Kuna. Naam, naam.
Pengine makosa hayo na uweze kuyarekebisha.
Kutoelewa swali, na pili tumesema awali wanafunzi wengi hawadhibitishi majibu yao. Anaandika tu jibu. Na ingine kutoelewa. Kwa mfano wamemuuliza bahari. Mwalimu amesema kama ni shairi la arudhi na ni alama moja, amekuuliza hili ni shairi aina gani? Zingatia idadi ya mishororo katika kila ubeti.
Beti, naam.
Lakini wakisema bahari ya shairi, unajua wamefungua sasa. Si idadi ya mishororo pekee. Mwanzo unazingatia hizo sifa nyinginezo kama vipande vya mishororo. Tuseme kama ikiwa na vipande viwili ni madhinawi, vipande vitatu ukawafi hivyo, ama mshororo wa mwisho ni fupi kuliko mishororo mingine, msuko. Kwa hivyo unazingatia sifa nyinginezo. Alafu ingine ni hili swali la toni. Wanafunzi wakiuliza toni ni nini, unapata mwingine anasema toni ya juu, toni ya chini. Unaona haya makosa? Anasema hilo shairi ni
Toni ya jinsi
Hata nafsi, mwingine anakuambia nafsi ya kwanza.
ya chini. Nafsi ya kwanza, nafsi ya pili katika umoja. Toni, hisia ambazo mtu hupata anaposoma shairi ama anaposikiza shairi fulani. Kwa mfano toni ya huruma, unaweza mhurumia mhusika fulani, toni ya uchungu, toni ya hasira, toni ya, unaona, ya furaha hivyo.
Inanikumbusha mwanafunzi aliandika toni ya furaha ndio, lakini ilikuwa ni shairi la huzuni.
Toni ya furaha. Huzuni.
Alipoulizwa na mwalimu akamwambia mwalimu, ni mimi ndio nilisoma. Kwa hivyo
Yeye mwenyewe kulingana yeye ni furaha.
nilihisi furaha japo ilikuwa ni shairi
Sasa mambo kama ni vizuri mwalimu kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaelewa hizi istilahi. Wakiuliza nafsi neni, yule mzungumzaji anayezungumza ama sauti katika shairi, asiandike nafsi ya kwanza ama nafsi ya tatu katika umoja. Wakimuuliza nafsi nenewa, yule ambaye anazungumziwa ama udhui katika shairi, yule ambaye anazungumziwa. Ikiwa nakwambia kama mwanangu, nenda shuleni usome kwa bidii uje utusaidie, anayezungumziwa ni mwana.
mwana, naam.
Alafu yule ambaye anazungumza ni mzazi. Alafu anayezungumziwa ni mwana ama mtoto hiyo. Kwa hivyo ni vizuri kuweza kuelewa. Ingine ambayo pia huletea wanafunzi shida ni lugha tutumbi au lugha nadhari. Wengi wanafunzi huandika lugha tutumbi na nadhari wakionyesha mishororo na beti.
Na hapa mwanafunzi anastahili kuandika kwa lugha ya kawaida na anaandika kama aya, kama unaandika insha, na kama kuna uhuru wa mshairi umetumika hapo hivyo, unaepuka ule uhuru.
Uhuru wa mshairi.
Unaandika kwa lugha ambayo hata mtu ambaye hakuona milango ya skuli anaweza elewa. Unaona? Na ni maswali ambayo yamezoeleka sana katika mitihani. Kwa hivyo ni vyema sana kuweza kuelewa. Alafu jambo jingine ni aina za taswira, natumai mwalimu ataguzia kidogo.
Naam.
Taswira kwa miaka natumai kuanzia 2015, mwaka wa 2005 hadi mwaka uliopita, mwaka huu wanapenda kuuliza sana.
Mwalimu, 215
Sasa ukiuliza taswira ni nini? Ni vizuri mwanafunzi aweze kuelewa, ajue kwamba kueleza taswira oni, taswira ya mguso, taswira ya muonjo, ya hisi, hivyo na kutoa mifano kutoka kwenye shairi.
shairi.
Manake wengi, kosa kubwa ambalo wanafunzi hufanya, anaandika jibu lakini hadhibitishi.
Kwa hivyo kosa kuu, ukiandika jibu linaweza kuwa sawa ndiyo, lakini bila kuthibitisha usifure.
Bila kudhibitisha, kimbe kudhibitisha yai kubwa la moyo wa kienyeji, basi utaenda nalo nyumbani. Amna mgani.
Mwalimu, pengine chukulia uzuri pale.
Katika kutambua toni ya shairi, huwa tunaambia mwanafunzi kwamba lazima aelewe dhamira au lengo la mshairi. Na toni mara nyingi hujitokeza moja kwa moja katika dhamira. Iwapo mwandishi alidhamiria kukashifu, basi toni ni ya kukashifu. Iwapo mwandishi alidhamiria kupeana ile tunaita wosia, basi toni pale ni ya kushauri.
Kama kushi.
Kwa hivyo toni, kwanza, jambo la kwanza, elewa maudhui ambayo yanajitokeza katika shairi na uelewe dhamira la shairi. Watu wengine wanafanya makosa. Wajua, mtunzi wa shairi si muhusika katika shairi. Mtunzi wa shairi anatumia wahusika ndani ya kazi yake ili kupitisha ujumbe. Sasa kuna watu wanauliza nafsi neni katika shairi na anaamua kutumia malenga kama nafsi neni. Haswa katika mtihani wa kitaifa, wajua huwa kuna ile inaitwa plagiarism kwa Kiingereza. Wanaepuka sana. Kwa hivyo shairi wakipeana, wajua baraza la kutahini mtihani ila shairi linachukua shairi kutoka kwa watu tofauti tofauti. Kwa hivyo wanasema pale kimenukuliwa kutoka kwa ama shairi shairi.
Jina la yule mwandishi na anaandika.
Alafu mtoto anauliza nafsi neni na anachukua jina la mwandishi wa shairi na anaandika pale.
Mwandishi aliyenena, aliyezungumzia shairi.
Sasa anachukua yule mwandishi au mtunzi wa shairi. Ujue kwamba nafsi neni huwa ni mhusika anayetumiwa na malenga wa shairi ili kupitisha ujumbe wake. Kitu kingine vile vile ambacho mwalimu alikuwa anazungumzia kando na mbinu za uandishi au vipengele vya kimtindo, amezungumzia ile tunaita taswira. Na taswira, kuna aina nyingi za taswira. Taswira hiyo wanaambia wanafunzi kwamba jaribu ufikirie kwamba unatumia nini wewe kuhisi vitu na kuishi kwako, unaishi vipi? Una mapua, una masikio ya kusikiza, una hisia tu zile, unaweza hisi kitu.
Senses.
Kwa mfano ukisema mlango kagongwa, akahisi kana kwamba nywele za msimamo. Unaona, mlango umegongwa au umebishwa. Kwa hivyo kuna taswira mbili. Mlango ukibishwa utasikiza. Kwa hivyo kuna taswira sikivu pale. Kisha ukahisi kana kwamba nywele au nywele unakutoka. Ukihisi, kwa hivyo kuna taswira hisi.
Hisi
Kwa hivyo mwanafunzi aangalie tu zile hisia za kawaida. Kuna kuona, kuna kusikiza, kuna kuonja. Vile vile kuna taswira mwendo, kuna kutembea.
Kutembea.
Alitembea mwendo aste aste. Taswira pale ni taswira mwendo kwa sababu unatembea. Hiyo ni kuhusu taswira. Kitu kingine, wakati unaandika shairi katika lugha tutumbi, kuna wanafunzi wengine wanaambiwa lugha ya riwaya, lugha tutumbi, alafu wanashangaa. Ukiambiwa tu andika ubeti fulani katika lugha fulani, hata usifikirie, kwa sababu lugha ambayo inatumika huwa ni lugha ya kishairi au lugha ya nathari, kuna lugha ya kishairi au lugha ya mkato. Lakini sasa wewe unaambiwa uandike katika lugha ya kawaida. Yaani ni kuambia tu kwamba toka katika ulimwengu wa ushairi, rudi katika ulimwengu wa kawaida.
wa kawaida.
Iwapo ulikuwa unatunga matini yako, kwa mfano, aya hii ambayo ni beti, ungeandika vipi? Hauwezi sema shuleni nenda. Utasema nenda
Naenda shule.
Shuleni.
shuleni, kwa sababu katika uandishi tunasema katika sintaksia kwamba sentensi ya Kiswahili huwa na nomino, kivumishi, kitenzi, kisha kielezi. Lakini ukibadilisha shuleni ni nini? Ni kielezi cha mahali. Nenda ni kitenzi. Sasa ukibadilisha uanze shuleni nenda, utakuwa umeboronga sarufi. Lakini sasa ukiandika tena wewe na unawacha vile vile kwamba ile sehemu ambayo ilikuwa na shuleni nenda, haujageuza ukasema nenda shuleni, hautapata alama kwa sababu bado umeiandika sehemu ile ama beti ile katika lugha ya Kishairi bado. Kwa hivyo lazima uangalie istilahi zote zile.
Zile migao ambazo zinatumika kugawa vipande, vitoe. Andika kwa njia ya kufululiza. Hata ikiwezekana wakitumia kwa mfano mato, kuna matumizi ya lahaja kama kuna mato, kuna ndiani, kuna mtima.
Jam.
Geuza, tumia moyo, tumia macho, tumia njiani. Jaribu uandike katika hali ya kawaida ile sehemu ambayo umepewa uandike katika lugha ya nathari.
Kuna wale wanafunzi ambao wanafanya makosa wakielezwa kwamba wabadilishe lugha, wanachofanya ni kuondoa tu zile sheria zilizopo, alafu anaandika mfululizo.
Anaandika mfululizo. Ndio anaweza pata alama moja ama mbili kama ni nne hivyo, lakini sasa atapoteza hizi zingine, manake hajabadili haya maneno. Ule uhuru wa mshairi lazima auepuke, ule muundo wa shairi lazima auepuke. Au mbunifu asome shairi, aelewe vizuri, aeleze ni nini kinazungumzwa katika ubeti fulani. Hawezi kumwambia kwamba aandike beti zote katika lugha nadhari. Kwa hivyo achukue tu muda wake asome, kisha ule ujumbe ambao unajitokeza katika mshoro wa kwanza, uje wa kwanza, ule wa mloto ufuate hivyo, mleo na kituo hivyo hivyo, kwa katika aya moja ni kama anaandika insha, alafu itakuwa vizuri.
Naona muda wetu unatamatika tamatika. Kuna wale wanafunzi ambao wana dhamira kwamba mashairi ni magumu, ushairi ni sehemu kidogo ambao wengi hawapendi kuangazia. Pengine zungumza nao kwa dakika 3 hivi.
Mashairi si magumu. Namna kwako ilikuwa rahisi na sisi ilikuwa rahisi, kwao pia itakuwa rahisi. Jambo la mwafaka la kufanya, wachukue karatasi za KCSE, mtihani wa kitaifa wa KCSE, waangazie, waangalie, wataona maswali ni yale yale.
No.
Kama kuna sehemu ambayo ukiingia katika chumba cha mtihani una uhakika unaweza jizolea alama, si kama vitabu vya fasihi hivi vile vya riwaya, tamthilia, na manake hujui ni maswali yapi ambayo utaulizwa.
Tamthilia, naam.
Lakini mashairi utajua kwamba angalau usipopata swala muundo, kuna mtindo, kuna lugha nadhari, kuna toni, kuna nafsi neni, kuna dhamira ya mshairi, kuna maudhui, ama wamekuuliza kichwa, unaona hivyo. Kuna aina za urudiaji. Ukijua kama aina za urudiaji, akijua vipasho vya lugha kama sauti, silabi, neno, kuna usambamba, hivyo hivyo. Wapitie tu, na pale ambapo hawaelewi waulize walimu, kisha watapata alama nyingi sana. Mashairi si magumu, mashairi si magumu. Na waamini kwamba si magumu kwanza, alafu waanze kuyadurusu. Bila shaka watapata alama nyingi sana.
Najua pia hiyo mnafanya makosa walimu, kwa sababu mnaweka mashairi ama swali la shairi liwe la kuchaguliwa tu kwamba
Naam. Inalingana mwaka. Unaona hata kama mwaka huu tunatarajia labda ushairi usipokuwa swala lazima utakuwa na fasihi simulizi, lakini sana sana ushairi. Ushairi.
enzi zangu basi ninge
Ungekwangura alama zote.
Langu pengine nijaribu nimwambie mwanafunzi kwamba ni vyema na wale ambao wanaogopa mashairi, jinsi mwalimu Tomsky alivyosema, mwaka huu huenda mambo yakawa tofauti, huenda ukapewa shairi na kuna uwezekano vile vile hata shairi hilo likawa shairi huru, na sio swala lazima lisiwe shairi la Kiarudhi, liwe ni shairi huru. Kuna kitu hapa tunaita bahari za shairi au mikondo ya shairi. Mwanafunzi aelewe kwamba kuna wakati mwingine wanaweza kukufunga, wanaweza kuambia kwa kuzingatia kigezo au ruwaza ya idadi ya mishororo au kwa kuzingatia ruwaza zifuatazo, bainisha bahari katika shairi uliopewa. Wakakwambia ruwaza ya mishororo, ruwaza mseto au ruwaza ya maneno au ruwaza ya vipande na kadhalika. Ukijibu swali hilo lazima ujikite katika ruwaza ambayo umepewa. Ruwaza ni kama tu zile departmental divisions, kwamba wakisema ruwaza ya vipande, jikite katika vipande. Katika jibu la ruwaza ya vipande, jikite katika vipande. Shairi hili lina vipande vingapi katika kila mshororo? Shairi lenye kipande kimoja katika kila mshororo ni tanzu ama utanzu kama sijakosea. Shairi lenye vipande viwili ni mathnawi, vipande vitatu ni ukawafi, alafu vipande vinne ni mavue.
Ukawafi.
Kuna ruwaza ya mseto. Kuna mashairi mengi ambayo huwa yana, kwa mfano huwa anasema tu kwamba shairi hili lina zaidi ya bahari moja, taja na ueleze. Kwa hivyo mashairi mengi huwa na zaidi ya bahari moja. Shairi ambalo lina bahari zaidi ya moja huwa linaitwa sakarani kwa mfano. Kuna bahari hizi kama kuna kikwamba kwa mfano, kuna mandhuma kwa mfano, kuna unyoka, upindu au mkufu. Kwa hivyo lazima ujue bahari hizi tofauti tofauti za shairi. Na unaweza pata sehemu hii inaweza kuwa na alama 4. Alama 4 Juu ya 20 ni alama nyingi sana kupoteza mwanafunzi. Kwa hivyo jikite katika istilahi zote hizi za kishairi. Fanya mazoezi. Hauwezi soma shairi bila kuwa na mfano wa shairi. Kwa hivyo tafuta mfano wa shairi. Wakati unasoma kwa mfano bahari za shairi, kuwa na shairi uangalie, je, bahari hizi zinajitokeza katika shairi au la. Iwapo unaangalia idhini ya mshairi, kuwa na shairi fulani pale, angalia iwapo idhini hizi ambazo unazungumzia inajitokeza pale katika shairi. Na tupende tu shairi, usisome shairi kama fumbo. Shida ni kwamba watu wanasema kwamba shairi kuna maana imefichwa. Hamna maana fiche katika, ni wazi tu.
Ni wazi tu wazi.
Kitu ambacho kinafanya watu wanaona kama shairi ni fumbo kwa sababu ya zile idhini. Badala aseme nitakuja, mtu anasema nitakuja, vitu kama hivyo. Kwa hivyo kuna lahaja ipo pale, matumizi ya misamiati ya kale. Alafu mwanafunzi sasa anaona kuna kitu fulani kimefichwa hapa. Shairi ni kama tu kazi ya kawaida ya fasihi, na kuna wahusika vile vile, na kuna maudhui na kuna lengo ambalo mtunzi wa shairi anapitisha. Kwa hivyo mimi nasema tu kwamba wanafunzi wasichukue shairi kama fumbo. Penda mashairi, soma na uwe na shairi nyingine pale, mfano wa shairi wa kuangalia istilahi hizi katika shairi. Nadhani nitakomea pale na pengine kuwapatia au kuwajuza wale wana kidato cha nne kwamba wajiandae kwa chochote kile. Mwalimu amesema kuna fasihi simulizi, kuna ushairi. Fasihi simulizi kuna vipengele vingi sana chini ya fasihi simulizi. Kuna tanzu nyingi sana chini ya fasihi simulizi. Na fasihi simulizi hautaulizwa migani ni nini, hautaulizwa visakale ni nini. Utapewa utungo na ulizwe maswali.
Naam.
Niliona karatasi fulani ya Maranda, walichukua picha wakawa wameweka kama fasihi simulizi. Swala lazima wakaweka picha. Katika picha hii kuna mti umekatwa. Mti umekatwa juu, kuna mtu amepanda, kuna nyoka yupo juu, kisha chini huku kuna simba huku kwingine, na kuna maji huku na kuna mamba. Kwa hivyo wakaulizwa soma kifungu kifuatacho kisha ujibu maswali. Swali la kwanza ni tambua kipera ulichopewa.
Mtanziko.
Ni mtanziko. Kwa hivyo daima. Kwa hivyo unajua mwanafunzi alifaa kufikiria. Yeye alifunzwa mtanziko na nina uhakika kama hakushika mtanziko ni nini, angeweza kushika hiyo sehemu.
Una maana gani?
Kwa hivyo tujaribu tufikirie zaidi ya vitu ambavyo tunasoma. Tujaribu kuangalia kwa upana fulani haya masuala ya fasihi. Nadhani huo ndio usia wangu. Nadhani nitakomea pale kwa leo. Naam.
Asante sana Mwalimu Brian. Kukomea upande wako la mwisho kabisa.
Vile amesema kwanza katika fasihi simulizi kuanzia mwaka wa 2014 hadi sasa hakuna maswali ya moja kwa moja katika fasihi. Wanafunzi wajitume, wajinyime, wajikaze, waweke Mwenyezi Mungu mbele. Hakuna lisilowezekana. Ushairi ni rahisi, fasihi simulizi ni rahisi, vitabu vya fasihi ni rahisi. Bora wawe na mtazamo chanya na waendelee kutazama kipindi cha Dawati la Lugha, manake kuna mafunzo mengi ambayo watayapata hapa hivi, hawatapata kwingineko.
Lugha.
Na nilituma nikusalimu. Kuna mheshimiwa fulani anaitwa Kenneth Makelo Lusaka. Unamjua?